Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya tatu na ya mwisho ya kipindi cha Matukio Mtambuko. Iwapo ndo mwanzo unajiunga nasi, mie ni wako Andrine Kilemi, na sasa tunaingia kwenye mdahalo wetu siku ya leo, ambapo nilivyokuarifu awali ni kwamba tutakuwa tunazamia suala zima la kujiuzulu kwa maafisa kutoka serikalini kujitosa katika ulingo wa kisiasa. Na sasa uwanja ni wazi, wengi wakitoa azma yao ya kujitosa katika ulingo wa kisiasa, na wamekuwa wakikaza kamba, ishara tosha kwamba wameyavulia nguo, kwa hivyo sharti wayaoge maji hayo ya kisiasa. Lakini je, ni kwa nini wengi wa watumishi wa umma na hususan mawaziri wanapania kujitosa siasani? Na je, baada ya wao kujiuzulu tutarajie yepi? Na je, nafasi hizo zitazibwa au huenda baadhi ya waliosalia wakashikilia nafasi mbili au majukumu mawili serikalini? Ndio maswala mazima ambayo tunaangazia hapa studioni. Nimeungana nao wachanganuzi wa kisiasa. Karibu na mimi kabisa yupo Dennis Ndombi, asante sana kwa kutenga muda wako.
Asante. Asante sana, nashukuru.
Mwisho kabisa yupo Whitney Micheni, mchanganuzi wa kisiasa. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Na mtazamaji, kumbuka mdahalo huu unaweza ukaufuatilia kwenye mtandao wa Facebook, tuko live ni TV47 na Kenya, kwenye Twitter ni @TV47KE na @Kilemi_Andrine. Tupe maoni yako, tupe mchango wako, na vilevile tutakuwa tunayapakua kadri muda utakavyokuwa ukituruhusu. Na tung'oe nanga sasa kwenye mada hii yetu ya leo, ambapo tumewaona watumishi wa umma na hususan mawaziri wakijitoa katika ofisi za serikali na kujitosa katika ulingo wa kisiasa. Kwa nini hili linatendeka? Kwa nini wengi wanapania kujitosa katika ulingo wa kisiasa, Bwana Dennis?
Asante sana. Sheria ambayo inaitwa Elections Act, section 43(5) inasaidia civil servant kujitosa katika ukumbi wa kisiasa kwa muda ambao unafaa, si mrefu sana na si mfupi sana, kwa sababu kuna sheria ambazo tunaita inazuia civil servant kujihusisha na mambo ambayo ni ya kisiasa kama mtu ambaye amechaguliwa. Tunaita kwamba inaitwa political partiality. Hafai abehave kama yeye ni mbunge ama MCA ama mtu fulani. Kwa hivyo sheria inamsaidia kwa kiwango cha miezi 6 kuamua kwamba yeye atakaa kama civil servant ama ataenda kuchaguliwa aende aombe nia kwa Wakenya.
Na sheria hiyo ipo eh? Lakini kwa nini wengi wa watumishi wa umma na hususan mawaziri wakapendelea kutoka katika ofisi za serikali? Kumbuka ofisi hizi ambazo wamekuwa wakihudumu ni ofisi ambazo bila shaka zina rasilimali na mabilioni ya pesa. Wanaondokea ofisi za kitaifa wakielekea katika ofisi za kaunti. Kwa sababu gani?
Ukiona mtu ambaye ametoka kwa ofisi ya umma na anaenda katika ofisi ambayo anachaguliwa, kuna nia na kuna nguvu ambayo anajiona yuko nayo. Kwa sababu kuna ile tunaita ability, lakini pia kuna pale mtu analenga, anaona kwamba hapa nitakuwa more effective than ofisi ya umma.
Naam.
Na kuna freedom ya kuexercise akili yako. Kama wewe ni governor, kama wewe ni cabinet secretary ama wewe ni governor, ukiamua kuwa governor, uko na uhuru wa kupeleka maendeleo katika mahali ambapo pengine umezaliwa, mahali ambapo umetoka, kuliko kama wewe uko cabinet secretary. Kwa hivyo tunaona kwamba ni nguvu, ni nia, ni mambo mingi ambayo inasababisha mtu kutoka katika kiti kimoja akaendelea kingine.
Naam. Na sasa nimshirikishe Whitney Micheni ambaye vile vile ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Whitney, tumeona wengi wa mawaziri, makatibu waratibu, vile vile viongozi wengine serikalini wakiwacha nyadhifa hizo na kujitosa katika ulingo wa siasa. Unadhani kwamba wanachukua hatua ambayo labda huenda ikawaathiri katika baada ya uchaguzi? Maanake wengi wanaangalia kuchaguliwa katika serikali ya mwaka ujao. Huenda hilo halitatendeka, basi nini ambacho kitafanyika? Tayari wameondokea ofisi, lakini sasa wanaelekea katika ulingo wa siasa. Iwapo basi hawatabahatika kupata nafasi hizo, ni kipi ambacho tutatarajia, Whitney?
Kwanza asante sana kwa kuni kunialika hapa.
Naam.
First, ningependa kusema kwamba ni it's everybody's democratic right to run for a political office, right? Kwa hivyo tunaona wengine ma CS, ma PS na ma CAS wameenda kujiunga katika elective politics. Sasa tukiona wameenda kujiunga katika elective politics, tunajiuliza ni nini walikuwa wanafanya katika ma ministry zao. How did they perform when they were there? Wakikuja huku kwa raia kuwaitisha kura zao, tunasema tuwafanyie social vetting, tuangalie ministry zao walikuwa wanafanya aje huko, ndio wananchi wajue like track record yao, ndio waweze kwa social vet kwa kile walikuwa wanafanya huko. Sasa wasiposhinda ama wengine wakishinda, kwa sababu vile nimeona wengi wamejiuzulu, nikiangalia wengine naona wakiwa a bit over ambitious kwa wengine nimewaona, na pia kuna wengine tuliangalia kwa ministry zao hawakuwa na perform vizuri kama ministry ya energy. Kwa hivyo tunasema kama raia hawatawa elect, watarudi kwao na hawatarudi katika serikali ama hawatarudi kuitisha kiti kingine, because inaonyesha the electorate does not have confidence in them.
Na tumeona kwamba
Clem, kitu kingine ningependa kusema kwamba hii serikali imekuwa kwa awamu ya pili na kazi yao inaisha in the next 6 months, kwa sababu mtu akilenga mbele anaona nikikosa kujitafutia kazi pia kazi yangu kwa miezi 6 itaisha, na serikali ambayo ijayo, whether itakuwa serikali ya UDA ama itakuwa serikali ingine, sina nafasi nisipojitoza sasa hivi katika ulingo wa kisiasa.
Naam. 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 Katika ulingo wa kisiasa.
Kwa hivyo kama vile wewe unajitafutia kazi na mwingine anajitafutia kazi, wamelenga mbele wakaona kwamba miezi 6 nisipojitosa katika kiwanja cha elective politics, mimi mwenyewe nitakuwa sina kazi na pengine nimezoea kazi hii ya serikali.
Lakini
Kwa hivyo unajitosa kwa sababu kama wewe ulikuwa upande wa President Uhuru na hukuingia hii pande ya Deputy President Ruto, ama pia hauko na nguvu sana pande ya Azimio, unaona kwamba chances zako ni duni sana.
Naam.
Kwa hivyo jiuzulu, uingie umenyane na wengine ili uweze kupata kazi.
Naam, umetaja swala kwamba wengi wanajitafutia kazi ndani ya miezi 6 au ukipenda siku 180 zilizosalia.
Ndio.
Ina maana kwamba baadhi ya mawaziri mfano Peter Munya, Ukur Yatani, Mutahi Kagwe, baadhi ya wao ambao walikuwa wamejipiga kifua mbele kwamba wangetaka kuwania viti vya ugavana, vya useneta, lakini sasa wamesalia pale pale, hawajatoa au hawajajiuzulu. Ina maana kwamba wao wameahidiwa vinono au wana uhakika ya kwamba hata baada ya miezi 6 tutasalia papo hapo.
Tofauti ya serikali ya Rais Uhuru na serikali ya Mwai Kibaki ni kwamba Mwai Kibaki hakuwa na upendo wa kumsukuma mtu yoyote aingie serikalini. Rais Uhuru Kenyatta anaonekana kwamba yuko na nia ya kumsukuma Raila Odinga, na kwa hivyo kama yuko na nia ya kumsukuma Raila Odinga, na tunaita kama political project, basi kuna wale ambao katika cabinet angependa wakae ili waweze kuhakikisha kwamba upendo wake ama venye anapendelea inafanyika. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili ni kwamba serikali ina mawaziri ambao rais anaona wako na nguvu kuliko wengine, na nina uhakikisho kwamba kulikuwa na hiyo negotiations.
Naam.
Unajua, usikimbilie hii, fanya hivi, pengine utapata hii. Kuna zile ambazo ni negotiations ambazo wameweza kupatiliwa.
Naam.
So hayo ndio mambo mawili ningeona kwamba ni muhimu, ndio maana wamekaa.
Naam, Whitney, niulize swali hili, miongoni mwa waliojiuzulu kutoka serikalini kuingia katika nyadhifa au kujitosa katika ulingo wa siasa, wengi wao wanaonekana kuegemea mrengo wa naibu wa rais UDA. Na hili lina maana kwamba wengi wa waliokuwa serikalini basi ni wanachama au ni watu ambao walikuwa wakiegemea mrengo wa naibu wa rais. Kwa hivyo ina maana kwamba ajenda za serikali zimekuwa zikiendeshwa kwa mwendo wa kobe, mwendo wa polepole, kwamba hawa wamekuwa katika mrengo wa UDA japokuwa hawajajiweka wazi hadi wakati wa mwisho.
Kwanza sijui kama jambo ulilosema kwamba ni kweli, kwa sababu tukiangalia CASs na PASs na pia tukiangalia pia Sicily Kariuki, tukiangalia wote wanaegemea line ya Azimio, si ya UDA. Watu chache kiasi.
But kunao kama Keter ambao wanaegemea upande wa UDA.
Si ukiangalia si idadi wote si idadi wengi wameegemea Azimio. So kwa hivyo tunasema, kwanza ningependa kukosoa huyu rafiki yangu hapa. Anasema Raila ni project. Raila cannot be a project kwa sababu Raila amekuwa katika kinyang'anyiro tangu 1997. Tukikuja hadi 2017 tumeona kwamba amekuwa akipata 44% consistently. Hauwezi sema huyo ni project, maybe useme ni people's project. Na pia ningependa kukosoa kwamba Kibaki pia alikuwa na preference, hata kama alikuwa anaifanya covertly, not overtly, alikuwa anaifanya chini, si pronounced sana kama Uhuru Kenyatta, but Kibaki, I am privy to the information that Kibaki was supporting Uhuru Kenyatta.
Labda tu tumzungumzie mmoja wa mawaziri ambaye ni mwanamke peke yake kujiuzulu katika baraza la mawaziri la Rais Uhuru Kenyatta, Sicily Kariuki, ambaye anawania kiti au anatazamia kuwania kiti cha ugavana eneo la Nyandarua. Hajakuwa na historia ya siasa hapo awali. Basi ni lipi ambalo linamsukuma au tutarajie yepi iwapo basi atakuwa akimenyana na Kimemia na yeye hajakuwa na historia ya siasa hapo awali, lakini ameyavulia nguo na sasa itabidi awe anayaoga maji haya ya kisiasa?
Kwanza tunafurahi sana tukiona wanawake wakiingia kisiasa. Tuna encourage wengine waendelee kuingia. Sicily tujawahi ona hajawahi kuwa katika elective politics, lakini tuko na hope na yeye kwa atawania hiyo kiti ya Jubilee na Kimemia. What we can see from Sicily ni kwamba yeye ataleta a holistic view huko Nyandarua. Unajua wanaume saa ingine hawaangalii mambo like kwa kaunti, hawaangalii yote. Tukileta mama tutaangalia healthcare, tutaangalia mambo za watoto. I'm sure she will bring more development na anawania katika kiti cha Jubilee.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ni katika Azimio.
Naam. Dennis, tuangazie kibarua kilicho mbele yetu sasa, hususan kibarua kilicho mbele ya Rais Uhuru Kenyatta. Mawaziri wameondoka, makatibu waratibu vilevile wameondoka. Ana kibarua chini ya siku 180 kuhakikisha kwamba mapengo hayo yamezibwa. Tueleze ni chaguo zipi ambazo rais anazo kufikia sasa kwamba wameondoka na lazima kazi iendelee. Kumbuka ni mwaka wake wa mwisho na kwa hivyo anataka pia yeye akiondoka ofisini pasalie na kumbukumbu kwamba Uhuru Kenyatta alifanya jambo fulani fulani. Vilevile kuna miradi ambayo haijakamilika na sharti ikamilike. Ni chaguo zipi ambazo rais anazo kufikia sasa?
Asante. Rais mwenyewe changamoto ambayo yuko nayo yeye mwenyewe ni yeye mwenyewe. Nasema kwamba kwa kimombo kama if there's an impediment that the president has, it is himself. Changamoto ni yeye mwenyewe. Kwa sababu rais kwa miaka 4 iliyopita amejihusisha na siasa ya succession.
Naam.
Kwamba yeye mwenyewe ndio anataka kuwa referee, kuona kwamba Raila Odinga ameingia kuwa rais wa Kenya na itazuia wananchi kujichagulia rais wao.
Naam.
Kwa hivyo changamoto ya kwanza, ama vile mimi ningependa kuambia rais, ni kwamba yeye ni symbol of nation unity. Akiegemea pande moja anavunja nchi katikati. Kwa hivyo ajiondoe katika ulingo wa kisiasa, aangalie miradi na aangalie stability ya serikali yake. Hiyo ni kitu ya kwanza.
Naam.
Tunaona kwamba tunaenda katika uchaguzi ambao ni uko na moto sana, charged, na uchaguzi ambao unaweza vunja Kenya, na tumetoka katika pandemic. Kwa hivyo nchi, kimombo ningesema the fragility of the nation ni iko juu sana. Yaani katika ile uwezekano wa nchi kuvunjika virahisi iko hali ya juu sana, kwa sababu watu wengi they have nothing to lose. Hawana ajira, hawana pesa, hawana chochote. Kwa hivyo kupigana na kupora mali na kuchoma ni rahisi sana. Kwa hivyo ningependa rais aegemee upande wa kushikanisha nchi pamoja, ajiondoe katika siasa ambayo inavunja nchi katikati.
Afocus na kuendeleza miradi. Siku ambazo ni 180 zimebaki, ashikanishe nchi pamoja, aongee upendo, aongee unity, akuwe ile symbol kama ambavyo vile tuliona Kibaki.
Naam.
Na kitu muhimu kwa zile resignations ambazo zimefanya, kuna uwezekano ya kwamba serikali nguvu zake zimetolewa kidogo, kwa sababu either aangalie mambo ya consolidation ya ministries, kwa sababu akileta wapya lazima wapitie bunge, lazima wapitie vetting kabisa.
Naam, bila shaka.
Na unakumbuka kwamba ile kitu ambacho waleta BBI ilikuwa inatoa vetting ya cabinet secretary. Kwa hivyo kuna njia mrefu ya kuleta mawaziri wengine kwa serikali, lakini pia parliament iko, tunaweza ona sasa kitu ambacho Wakenya tunajali sana ni kwamba rais wetu amejifafanua kama referee, na akijifafanua kama referee nchi itavunjika katikati, na sisi tunataka yeye akae kama symbol of nation unity. Asisupport mtu yote, na hata kama akisupport asupport kama yeye kibinafsi, lakini akitumia nguvu za rais wa Kenya ambazo ukiangalia kama Article 10(2) of the Constitution na vipengele mingi hazimruhusu kwamba yeye ndio chief campaigner na yeye ndiye anakaa kama IEBC. Kwa hivyo tukiangalia usawa wa nchi na fragility ya nchi, ombi, na hili si ombi la kisiasa, ni ombi kwamba Kenya tumetoka katika pandemic, watu wameumia, watu wengi wamekufa, ajira haiko Kenya, nguvu ya hela haiko.
Naam.
Rais ashike nchi aseme the nation is comes before me. Kwa hivyo nitashika kama mimi baba wa nchi, sitavunja nchi katikati. Kwa hivyo ndio hiyo ndio changamoto kubwa sana ambayo naona mali tunaelekea.
Naam. Ndio changamoto. Baada ya taarifa hii ambayo bila shaka inahusiana na swala ambalo tunazungumzia, nitakuwa narejea na swali hilo kwako Whitney. Amesema kwamba jukumu la rais au changamoto kubwa ni rais mwenyewe, lakini naona unapinga hilo. Tutakuwa tunapata kusikia kutoka kwako. Ninataka kujua ni chaguo zipi ambazo rais anazo kwa sasa. Kumbuka kuna zile long term na short term. Nataka sasa tuzungumzie short term, manake mawaziri wameondoka, makatibu wa ratibu wameondoka, na lazima kazi iendelee. Muda ni finyu sana, miezi 6 si muda mwingi. Rais ana majukumu mengi, ana jukumu la kumpigia debe atakayemrithi. Vilevile ana jukumu la kuacha kumbukumbu kwamba amefanya 1 2 3. Ana jukumu la kufanikisha miradi iliyosalia, aendelee kufanya kazi na baraza ambalo halijakamilika au afanye nini. Lakini kwa sasa tupate taarifa hii ambapo kujiuzulu kwa mawaziri, makatibu waratibu kumeliacha baraza la mawaziri na pengo, jambo ambalo linatia shaka na wananchi katika utendakazi wa baraza la mawaziri. Na kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Boniface Baraza ambaye amezungumza na baadhi ya wananchi kutoka maeneo ya Kitale, tupate kusikia hisia zao ni zipi.
Naam, asante sana mwenzangu Andrine Kilemi ukiwa studio zetu jijini Nairobi, na tunakuja moja kwa moja toka mjini Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia. Na swala pevu tunalolizamia kwa leo ni kujiuzulu kwa mawaziri, makatibu waratibu katika wizara mbalimbali na pia vile vile mawaziri wasaidizi, huku pia viongozi wanaoshikilia idara mbalimbali za serikali ikiwemo ile shirika la usimamizi wa maji ama taasisi ya usimamizi ya shughuli ya maji nchini, ambapo tulimwona David Msila aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kitui pia akiwa miongoni mwa wale waliojiuzulu. Hapo jana pekee tumeona baadhi ya mawaziri wakijiuzulu akiwemo Sicily Kariuki ambaye ni waziri wa maji, aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti ya Pokot Magharibi Simon Kachapin pia aliweza kujiuzulu, na ikumbuke kwamba amekuwa katibu mratibu katika wizara ya michezo, aliweza kujiuzulu hapo jana, na Isaac Kinuthia akiweza kujiuzulu kwa kuwa analenga ubunge katika eneo bunge katika kaunti ya Murang'a. Na moja kwa moja tunataka kusema na wenyeji hapa ili tuweze kupata kauli zao kufuatia kujiuzulu kwa mawaziri. Je, kumewapa wasiwasi yote? Je, pana pengo katika baraza la mawaziri? Wewe binafsi kama mkazi wa kaunti hii, tumeona mawaziri wamejiuzulu, unapokeleaje kujiuzulu kwa mawaziri ili kujitosa siasani?
Kitu ya kwanza mi nafurahi sana kuona watu wamejitokeza kwa wingi, at least tuone tunaweza unda aje hii serikali yenye inakuja hiyo ya UDA kwanza.
Ya pili, tunawakaribisha kwa UDA, wanakaribishwa kila mtu mwenye anaweza kubali kuja, at least tukuje tuone, tupange serikali kwa sababu hii ingine tumekaliwa sana. Wacha tuunde serikali ya pili tuone itakuwaje.
Naam, wewe binafsi kama mkaazi, tumeona mawaziri wanajiuzulu. Unapokeleaje taarifa za kujiuzulu kwa mawaziri?
Upande wangu naona kwamba ni jambo mbaya sana kwa nchi, kwa sababu nchi yetu sasa tunakosa kuelewa tunatoka tunaenda wapi, kwa sababu mtu kama waziri ana resign, sisi hatumfanyie audit, tunajua kwamba amewacha vitu gani, mapengo gani amewacha. Hii pia inaeneza wizi, kwa sababu mtu sasa amechota pesa yote, anasema anaenda kwa siasa. So unaona nchi tena tangu ikuje recovery kwa penye ilikuwa itakuwa ni ngumu sana. So mimi ningeomba kwamba katiba yetu pia iruhusu mtu mwenye amekuwa CS asiresign akuje kazi mpaka afanye kazi yake aimalize kwanza. Wakati wa kutoka pia akuje afanyie auditing na wahusika wakuu, awache files kwa meza zikiwa clean ndiye aende siasa. Kwa sababu hii watu, mtu anaingia kwa kuwa PS anarejea kwa baada ya miaka 10 au miaka 5 nitakuwa na pesa mingi sana ya kwenda kununua wananchi. So saa hii wanakuja kununua sisi wananchi na ni pesa yetu. So mimi sifurahi sana ma CS na ma PS kuna nini ku resign, kuja kwa ground kuja kutafuta mambo ya governor. Vile vile kuja mambo ya governor, mambo ya MP, mambo ya MCA, ni pesa tu wanakuja kutuibia hapa. So ni hao watu ambao tu wanafisha nchi yetu. So mimi ningekuwa na uwezo ningesema kwamba katiba isiruhusu wa ma CS ma PS kuja kwa ground kuvaa kitu yoyote, kwa sababu hiyo pesa unakuja kunini inatoka wapi? Hiyo pesa yenyewe unakuja kununua sisi wananchi inatoka wapi? Hii pesa ni sisi ushuru tumetoa, wametuibia pesa mingi sana.
Naam, asante. Tumeona hatua ya mawaziri na makatibu waratibu katika wizara kujiuzulu limewacha pengo katika baraza la mawaziri. Je, hatua hii huenda ikatikisa utendakazi wa serikali ya Jubilee?
Itatingiza sana kwa sababu wale watu walikuwa wamewekwa katika viengo mbalimbali kama CS wa maji wa whatever, wale watu wakitoka lazima kutakuwa na pengo, na wale ambao au nini ya Jubilee itakuwa na kazi ngumu sana kuendesha hii serikali mpaka ifike wakati wa election, kwa sababu sasa utakuwa unategemea nani nyuma, na wale ambao ulikuwa unategemea sasa mapillars wote wametoka. So mimi naona kwamba serikali hii ya Jubilee itakuwa na kazi ngumu sana ya kumaliza hii muhula yao.
Asante. Wewe kama mwananchi na mkazi wa kaunti hii, je, mawaziri na makatibu waratibu ambao wamejiuzulu kutoka serikalini wana uwezo wa kustahimili mawimbi ya kisiasa na kuibuka washindi?
Sioni mi kama mkazi wa Trans Nzoia na mtu msomaji pia, sioni chochote yenye mawaziri wanasema wamejiuzulu kufanya, ili hali umekuwa ukiona kama wako kwa siasa. So hii kujiuzulu hii ni kutupaka tu rangi, hakuna Kenya wameuzulu. Ukiangalia mheshimiwa kama Eugene Wamalwa all through amekuwa kwa siasa, na katiba imekataza waziri yote asikuwe kwa siasa, lakini tumekuwa tukiona wakifanya siasa. So wale wanaingia kwa mrengo wa UDA ni wale wanajionyesha saizi wamejiuzulu, kwa sababu ulikuwa ukionyesha huko kwa mrengo wa UDA unalimbikiziwa vikwazo mingi, lakini sasa ni kujitokeza tu wazi kusema wamejiuzulu, hiyo tu ni kutupaka rangi, au walijiuzulu kitambo. Hii tu ni kutudanganya, kwenda kinyume ya katiba, na hata hakuna pengo yote rais atakuwa nayo, kwa sababu serikali ya Uhuru ni serikali ambayo imekuwa ikitumia mabavu. Hakuna chochote waziri angeweza kudecide. Executive ndio ilikuwa ina decide kila kitu yenye serikali inataka. So hata Uhuru asipo nominate watu hapo hakuna, kwa sababu yeye alikuwa anatumia kifua kufanya yale yote. Hata waziri akimpelekea ujumbe afuati mambo ya waziri.
Kwa kifupi, je, wanaweza kuwashawishi wapiga kura kuwapigia kura na wakaibuka washindi?
Kwa saizi ni ngumu. Hakuna vile utakuja na sifa kama waziri useme nilikuwa waziri wa nini. Hiyo ni yako na serikali yenye ulikuwa. Sisi tunataka vitu inaitwa present tense. Ni nini unaweza kafanyia wananchi?
Naam, asante kwa ajili ya muda. Mwelekezi wangu anaarifu kwa muda umenipa kisogo. Ndizo kauli za wananchi hapa wakiibua tetesi kwamba mawaziri hawa wamebadilisha tu, tuweza tukasema kwamba wamebadilisha mavazi ama wamebadili mavazi, na wao hawana imani kwamba mawaziri hawa wataweza kuwa viongozi wenye uadilifu, kwani wanaona kwamba wamefuja pesa katika, wanachukulia hatua yao ya kujiuzulu kama njia mojawapo ambayo huenda wameitaja kama wamefuja fedha ambazo wanataka kuja nazo katika siasa ili kutafuta nyadhifa hizi za kisiasa. Na baadhi ya makatibu waratibu waliojiuzulu ni aliyekuwa Wavinya Ndeti ambaye pia aliweza kujiuzulu kwenda kusaka ugavana wa kaunti Machakos, ambaye alikuwa mkuu wa wafanyikazi katika Ikulu Nzioka Waita pia akiweza kujiuzulu hiyo jana ili kusaka ugavana wa kaunti ya Machakos. Hiyo basi kipute cha urithi Agosti 9 itakuwa ni ya mafahali Kupishana nguvu na kila mwamba ngoma kuvuta ngozi upande wake. Kufikia hapo sina la ziada, narejesha kwako studioni Andrine Kilemi.
Naam, asante sana mwenzangu Boniface Baraza, moja kwa moja kutoka eneo la Kitale. Ulivyosikia hapo ni maoni tofauti tofauti kutoka kwa wananchi kuhusiana na kujiuzulu kwa mawaziri. Whitney, umemsikia mmoja wa wananchi pale akitaja kwamba wengi wamejiondoa, na nilitaja awali lakini ukapinga. Lakini tukiangalia tunaye aliyekuwa waziri Charles Keter wa ugatuzi, vilevile yupo Joseph Boinnet ambaye alikuwa katibu mratibu katika Wizara ya Utalii.
Kuna Munyes.
Joseph Patrick Ntutu, vilevile alikuwepo Fred Segor na John Mosonik. Wote hawa wameenda katika mrengo wa UDA, na ametaja yule mwananchi kwamba mara nyingi wamekuwa wakilimbikiziwa lawama, na kwa hivyo kuondoka kwao hakujawacha pengo lolote, maanake serikali imekuwa tu ikifanya mambo yake kwa njia zake. Unakubaliana na hilo?
La hasha. Naamini ya kwamba President Kenyatta aliwaweka hapo na walikuwa na portfolio, si kwa maana hawakuwa wanafanya kitu katika ofisi yao, walikuwa na kazi walikuwa wanafanya. Turudie lile swala lako la awali.
Naam.
Ningependa kusema kwamba kila citizen wa Kenya ako na political rights under Article 38 of the Constitution of Kenya. Kwa hivyo President Kenyatta ako na right yoyote kusema anaye prefer, na pia tumeiona kwa countries zingine kama Obama ali endorse Hillary Clinton na pia aka endorse Joe Biden. Kwa hivyo hiyo si kitu it's out of the norm, ni kitu ambayo rais katika nchi zote hufanya. Rais Uhuru hana lawama akifanya kitu kama hiyo. Na kwamba tuseme walio resign, tunaona PS wengi hawaja resign, na PS ndio accounting officer, hao ndio wao hurun ministry hizo, na pia wako na technical team na pia technocrats ambao hurun hizo ministry. Kwa hivyo au ma CS wakijiuzulu ama ma CAS
Mashiko sana.
haina mashiko sana. Na pia ningependa kusema President Kenyatta ameanza kuongea siasa juzi actually. Kwa hivyo ambayo rafiki yangu anasema kwamba Rais Kenyatta amekuwa akiji-involve na siasa sana. Tunaona kwa miaka 4 President Kenyatta amekuwa akifanya kazi bila kuongea mambo ya siasa. Hajakuwa akiongelesha Deputy President Ruto
Kwa hivyo kwa kifupi unasema Rais Kenyatta amekuwa akifanya kazi akishughulikia ajenda zake nne kuu, hajakuwa akifanya siasa.
Exactly. Exactly.
Lakini awali tulimuona akisukuma gurudumu la BBI, lakini rege ikasimamishwa. Hiyo si siasa, Whitney?
BBI, it was not fully political. It had some economic part. Na economic kwanza tunasema hivi, we want equitable share of resources and equitable representation, especially from Mount Kenya. I believe that is what President Kenyatta alikuwa anasukuma sana. BBI was not fully political. There were some legal questions, there were some economic questions. Kwa hivyo si ukweli ukisema hiyo ni na pia tukisema hata kama alikuwa anasukuma BBI, tunaona amefungua Lamu Port, tunaona amefungua expressway. Uhuru Kenyatta amekuwa akifanya kazi. Huwezi sema juu anafanya BBI ameshinda akiangalia documents. Hiyo si ukweli. Na pia tunasema kwamba tukikuja kwa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta anataka continuity. Tunasema Vision 2030. Tuko na hiyo plan ya Kenya na pia Vision 2063 of the African Union. Kwa hivyo hata kama President Kenyatta hatamaliza development record yake kama vile Rais Kibaki hakumaliza zake, tuna expect the next government itakuja iendeleshe hizo ma development projects. Sahi President Kenyatta, I'm so sure he will ensure that there is a smooth transition and he is focused on the IEBC. Kwa hivyo development, he is sure the next government will take over because we have a plan, Vision 2030 na pia Vision 2063 of the African Union.
Naam, Ndhombi, tumemsikia Whitney akisema kwamba Rais Kenyatta hajakuwa akifanya siasa hapo awali, ameanza juzi tu. Sijui mtazamo wako ni upi? Manake BBI alivyotaja, basi palikuwepo na masuala ya uchumi, lakini siasa vile vile ilikuwepo. Ilikuwepo. Siasa vile vile ilikuwepo.
Whitney amenifurahisha sana na hii ndio kwa kizungu tunaita comedy, kwa sababu BBI ni chombo ama gari ya siasa ya kujitengezea nafasi za kisiasa. Wakenya wote wanajua, hata ule shosho yangu ambayo yuko Geshagi anajua kwamba BBI wakati ambapo Wakenya walikuwa na kufa kwa COVID-19, uchumi inazoroteka, Nchi inavunjika, nchi imefungwa, biashara hazifanywi. Rais Kenyatta na ndugu mwenzake Raila Odinga walishikamana wakaleta chombo ambacho tunaitwa BBI. The judgments za BBI, discussions ziko katika kotini. Wakenya wanajua ukweli, na ukisema kwamba BBI ni chombo cha uchumi, BBI ina mambo ambayo yanaweza suluhishwa na parliament kwa sasa hivi. We call them legislative. Kuna mambo ambayo yanaweza suluhishwa na executive, administrative orders sasa hivi. Kitu ambacho ni lazima tungeenda kwa referendum ni kwa sababu ya maneno ambayo lazima wananchi wangeamua. Na hayo ni kwamba ile vetting ya CS ilikuwa imetolewa na ile hybrid executive ilikuwa imeletwa, prime minister na nini na mambo zingine mingi. Kwa hivyo miaka 4 iliyopita serikali ya Rais Uhuru Kenyatta iliwacha kufanya kazi, ikajihusisha na mambo ya siasa, mambo ambayo yameletea Wakenya maafa, mambo ambayo yameletea Wakenya division. Kama nchi hatungekuwa mahali tuko sasa hivi. Wakenya wengi wanalia, Wakenya wengi wamepoteza their source of livelihood. Kitu kingine ningependa kusema, Wakenya wanajua, hata hisi, we don't even have to discuss it. Wakenya wanajua ukweli. Lakini kitu ambacho ni muhimu, na mimi ningependa kuomba rais wangu ambayo tunampenda, Article 10(2) of the Constitution inaongea mambo tunaita national principles, national values and principles of governance. Part 2A inasema kwamba we must promote patriotism, national unity, sharing and devolution of power, the rule of law, democracy and participation of the people. Kwa kumkampeinia na kuleta Azimio na kusema watu wengine hawafai wakuwe rais wa Kenya na kwamba ni wao pekee wanafaa waamue nani anafaa kuwe rais, rais mwenyewe anavunja na he goes against constitutionalism as the president of this country. Kitu ya mwisho ningependa kusema, na mimi siongee, hii si siasa naongea. This is not politics. I am pleading with my president not to break this nation into two, kwa sababu umaskini umetuingia, corona ilituchapa ika expose mambo mingi. Jambo la mwisho ambalo ningependa kusema ni jambo muhimu, ni jambo muhimu sana. Kuna hii siasa ama doctrine imekuwa ikiletwa ya succession, kurithi. Uraisi si shamba ya mtu. Uraisi it's not a personal property kwamba familia inaweza amua tumpatie huyu, huyu tumkataze, huyu mwingine tumkataze, huyu mwingine damu yake ni green, huyu mwingine damu yake ni yellow, huyu hajawahi ishi Runda, huyu mwingine ni maskini. Hapana. Uraisi ni chombo cha Wakenya. Demokrasia inasema kwamba we must apply ourselves to transition. Umeelewa?
Naam, naam. Ndombe,
Kwamba pale twende wananchi wapige kura, wataamua mwenye wanataka.
Naam.
Wakiona ni mama, wanaamua ni mama. Wakiona ni mzee, wanaamua ni mzee.
Wataamua ni mzee.
Wakiona ni kijana, wataamua ni kijana. Lakini hakuna mtu anafaa aambie Wakenya huyu anafaa na huyu hafai, kwa sababu Wakenya ni watu wasomi na Wakenya wanajua shida zao zitatatuliwa ni nani.
Naam, asante sana kwa hilo. Awali ulitaja kwamba serikali ya Rais Kenyatta iliwacha kufanya kazi miaka 4 iliyopita.
Ndio.
Unajua tunasema ya kwamba kazi imekuwa ikifanyika, wengi wamekuwa wakisema kazi imekuwa ikifanyika, lakini miradi imekuwa ikiendelea.
Kazi gani? Miradi gani?
Vile vile tumekuwa tukimsikia Whitney hapa akitaja hilo. Kwa hivyo iwapo tunasema miaka 4 iliyopita kazi ilisimama, kuna baadhi ya miradi ambayo ilizinduliwa. Juzi tuliona afya UHC ikiendelea mbele.
Universal.
Afya UHC, 5,300 Kenyans have died of COVID-19.
It was inevitable.
No, it was not inevitable. Let me tell you something.
First of all, you cannot
Aya, wacha
No, ngoja, ngoja, ngoja kidogo, umeelewa?
solely blame. Kwanza tuko na devolved government.
Umeelewa, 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 ngoja, ngoja.
Health is devolved. Kweli urongo?
Si umeniuliza mimi swali.
Naam, naam.
Now, UHC inasaidia kitu tunaita access to Medicare. Umeelewa? Devolved access to Medicare. Wakenya wengi walifariki kwa sababu hawangeweza kuafford mambo ya COVID-19. Tuliona kwamba wale COVID billionaires Ambao walichukua hela, hata masks ya maskini kuvaa Kenya hakupata. Kwa hivyo it is hypocrisy of the highest order kusema kuwa kazi ilikuwa inafanywa na miaka 4 ambayo Mkenya ameishi Kenya kwa nyumba yake, uchumi imezoroteka, afya hawezi fikia. Tunaona kwamba mpaka wa viongozi wa wafanyikazi akina Atwoli wamenunua manyumba mingi kutoka pesa za wananchi.
Haya, wacha tumpatie fursa Whitney.
Ndio, so
Alisema it was inevitable, kwa sababu unajua kuna first world countries kama Portugal, Spain ambazo watu pia walifariki. Tusikie hoja yako ni ipi, Whitney?
Kwanza tukiangalia United States of America under Donald Trump, that was the worst management of COVID. Uhuru Kenyatta alihandle COVID vizuri sana, in my view.
It's untrue.
Of course, that's why I'm here. It's my view. Alihandle. Na ujua health is devolved. Ya kwamba also the blame that he is giving President Kenyatta should go the same to the 47 county governors who have been plundering the counties. Health is devolved, meaning you cannot blame Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta usiku tumemwona akifungua mahospitali huko Mathare usiku wa manane. Tumemwona akitoa pesa za vaccines. Vaccines. Huwezi sema watu walikufa. COVID, people have died all over the world. United States tumeona 900 deaths, 900,000 deaths so far. Kenya, I'm so sure si wengi hivyo. Kwa hivyo credit where it's due. President Kenyatta amefanya vizuri mambo sana za COVID-19.
Naam, asante sana. Tuachane na hayo ya kazi ambazo zilifanywa awali, miradi ambayo imekamilishwa na ambayo haijakamilishwa, manake tayari tuna siku zingine 180, takriban miezi 6, huenda ikawa kazi itakamilika wakati huo. Tuangazie kilicho mbele sasa. Turejee sasa kwenye mjadala kuhusiana na kujiuzulu kwa mawaziri hawa kutoka serikalini. Whitney, swali hili ni lako kwamba kuna baadhi ya wizara ambazo zimeathirika pakubwa, kwamba waziri ameondoka, katibu mratibu ameondoka. Mfano wizara ya ugatuzi. Hapa pana pengo kubwa sana lililosalia na kazi lazima ifanyike. Na kumbuka ya kwamba kabla ya mtu yoyote kuteuliwa katika nafasi hizi, basi lazima apigwe msasa na bunge. Na baada ya kupigwa msasa na bunge, jina hili linatumwa kwa Rais Kenyatta. Baada ya kutumwa kwa Rais Kenyatta, basi atakuwa akipata nafasi ile. Kwa hivyo mchakato ni mrefu sana kuhakikisha kwamba mtu huyu atakayekuwa akipendekezwa amepata wadhifa ule. Na nafasi tunaona miezi 6 iliyosalia. Hili litawezekana?
Naamini kwamba inawezekana. Tuko na Wakenya ambao who are competent enough kwenda kwa hizo ministry, lakini sioni kama President Kenyatta atakuwa very keen kuappoint watu wapya because of the rigorous process that vile umesema lazima waende parliament, unajua hiyo ina take process refu. Kwa hivyo kwa maoni yangu naona kwamba President Kenyatta ata consolidate hizo ministry. Kama kuna ministry zingine actually ofisi ni building moja, kwa hivyo hata anaweza sema huyo waziri mwenye hajajiuzulu aingie kwa hiyo ministry yenye mtu amejiuzulu in acting position. Sioni kama President Kenyatta atakuwa very keen to appoint new people. And also
Na iwapo basi watakuwa wakichukua majukumu mara mbili, kazi itafanyika kikamilifu na kwa usanifu wake. Umesema kuna baadhi ya ofisi ambazo ziko kwenye majumba mamoja, kwamba unaweza ukashikilia wadhifa huu na wadhifa ule, lakini kumbuka majukumu katika ofisi hizo ni majukumu makubwa sana. Mtu mmoja majukumu mawili yataweza kufanikishwa kikamilifu chini ya miezi 6?
Naam, itawezekana kwa sababu tunaona kwamba the CS is just the person for policy. The most important person is the PS, who is the accounting officer. Na pia tukiangalia chini ya PS tuko na technocrats wengi sana. They have a whole team behind them. And I'm so sure sahi kabla wajiuzulu walikuwa wameambia President Kenyatta na wakampea handover notes. Meaning President Kenyatta anaweza pass over hizo handover notes kwa aliyekuwa hapo na aweze kuimplement that agenda, because I believe the ground has already been set. Sioni kama ni kazi ngumu sana. However, as I've said, I'm so sure kuna Wakenya ambao ni competent enough kuingia kwa hizo positions, lakini ni process refu.
Naam, Dennis Nthumbi, nirejee kwako. Tuzungumzie swala hili la wale ambao hawajajiondoa kwenye ofisi za serikali, mfano ni Peter Munya ambaye amewahi kuwa gavana awali. Tunaweza tukasema labda kuna jambo ambalo Peter Munya analijua ambalo mawaziri wengine hawalijui, kwamba ameamua Asalie ofisini. Aliwahi kuwa gavana, kumbuka ana ile experience ya ugavana na ana experience ya kuwa waziri. Kuna kitu ambacho labda anajua ambacho mawaziri wengine hawajui wakati ambapo wanavua magwanda yao na kujitosa katika ulingo wa siasa.
Asante. Kuna mawaziri ambao nia yao Kenya haikuwa kazi, ilikuwa uhalifu. Na wale ambao wamebaki ni wale cheering squad wa uhalifu. Na ni vizuri tuseme hivyo. Cabinet secretaries ambao wamening'inia kuvunja Kenya katikati, wamekuwa katika vita zote, wao ndio wanaongea kuliko kila mtu, wanatusi kila mtu kuliko kila mtu. Wataenda wapi? Wataambia Wakenya nini? Wako na kibarua ya kumaliza Deputy President William Ruto, lakini hawataweza. The next 180 days kuna kongamano la wahalifu Kenya ambao wamebaki, lakini nakwambia, unajua naongea ukweli kwa sababu si siasa.
Labda tu niwahimize watazamaji kwamba hayo ni maneno yako, ni mtazamo wako.
Ni maneno yangu, ni maneno yangu, ndio maana niko hapa na unajua vile nasema
Lakini niulize Dennis, naam, lakini wacha niulize swali hili Dennis.
Ningependa kuinterject.
ndio.
Umetaja kwamba wana nia ya kumwangamiza naibu wa rais William Ruto ambaye anaegemea upande wa UDA.
Kisiasa.
Tumemwona Munya akitembea tembea katika maeneo ya Meru na Azimio la Umoja. Hili lina maana kwamba umaarufu wa Azimio la Umoja katika eneo la Mlima Kenya haina mashiko sana. Manake aliogopa, inaonekana ameogopa kwamba sitaendea kiti kile kwa Azimio la Umoja. Kumbuka mwenzake Kiraitu Murungi ameendea tiketi ile, lakini kwa chama kingine Mbas, yeye ndio dereva.
Wengi ambao wamejiuzulu katika serikali ya Rais Uhuru hawataingia Azimio. Na tarudi hapa tuongee hiyo na utaniambia tu. Mawaziri kama Munya wamejiharibia sifa, hawana record ya maendeleo, wamejichafulia jina kwa sababu kazi yao imekuwa ni vita mchana, vita usiku, kusumbua serikali, kusumbua whatever. Lakini kitu muhimu na vile ningependa kusema ni kitu muhimu sana.
Naam.
Ukiangalia going forward, ndio going forward, kuna projects za Kibaki ambazo hazijaitekelezwa, 437 projects.
Naam, kwa sababu ya muda Ehe. Naam.
Ukiangalia World Bank records katika zile projects walikuwa na finance, 50% of them hazijatekelezwa. Zitatekelezwa na nani? Zitatekelezwa lini? We only 180 days. Nia ya Wakenya ni kupata serikali mpya ambayo itatekeleza majukumu yao.
Haya, tumpate Whitney sasa, eh?
Na majukumu muhimu ni kwamba watapata hela kwa mfuko.
Naam.
Wakenya wanaomba Mungu awasaidie hii serikali hafifu iende nyumbani asubuhi na mapema.
Haya, Whitney, tupate kusikia kwako. Ina maana kwamba Munya ameogopa kuendea kiti cha ugavana Meru kwa sababu anatumia tiketi ya Azimio ambayo kidogo inaonekana labda si maarufu eneo la Mlima Kenya, au ni kwa sababu gani? Tupate kwa sekunde chache tu tukimalizia kipindi.
Kwanza ningependa kuanza na swali ambayo uliuliza Dennis. Kuna doctrine inaitwa collective responsibility of cabinet, kwamba all cabinet secretaries na pia Rais Kenyatta na pia Deputy President William Ruto wakiingia katika cabinet wanaongea mambo yote ya cabinet. Kwa hivyo hakuna kama si wawili ni cabinet secretaries, hakuna kitu naweza ongea ambayo wewe hujui. Kuna collective responsibility of cabinet, mahali wanaongea kila kitu ambayo inahusu nchi hii na madockets zao. Kwa swali yako ya pili, siamini ya kwamba anaogopa kwenda na Azimio. I just think that Peter Munya ameona kwamba ni vizuri sana tu
Asalie.
Kiraitu Murungi amalize term zake mbili, na pia yeye bado ni mdogo kwa kimiaka, kwa hivyo anaweza rudi hapo.
Naam, asante sana kwa Naam, shukrani sana Whitney Micheni, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, Dennis Nthumbi vile vile kwa kuungana nasi kwenye mjadala huu ambapo tumekuwa tukiangazia kujiuzulu kwa mawaziri na makatibu waratibu katika wizara mbalimbali.
Whitney amenifurahisha sana leo. Amenifurahisha sana.
Asante sana kwako mtazamaji kwa kutegea mdahalo huu. Utazidi kusema nasi kwenye mitandao ya kijamii TV47 Kenya kwenye Facebook, kwenye Twitter ni @TV47KE na @Kilemi_Andrine. Sina la ziada, nimekuwa wako Andrine Kilemi. Tukutane tena Alhamisi ijayo kwa taarifa tendeti na mijadala komavu. Kwa heri kwa sasa.